Featuring na Harmonize. Mimi nilikuwa niko kwenye mambo yangu ya binafsi nje na mziki, nikapokea hizo habari kwamba bwana jamaa ameposti akiwa yuko Marekani kwamba akirudi Bongo mnatakiwa mfanye kazi. Nikasema it's okay, it is his idea. Kwa hiyo kila mtu anaweza akawa na idea yake, ila kwa sababu tu yule pale ni Konde, yuko karibu na yuko kwenye platform, yupo karibu na audience, ni rahisi akisema kitu kufika kwa watu wengi kwa wakati. Lakini wapo watu wengi, wanamuziki wengi wanatamani kufanya kazi na 20%. Yeah. Lakini pengine wakiongea hiyo story kwao inakuwa sio mchongo. Inakuwa ni kawaida tu bana. Mi hapa sina kiki wala sina mchongo hapa town, hata nikiongea kitu akisikilizwi. Maana hata wiki iliyopita nimetoka kufanya kazi na rafiki yangu Koba, yule wa watu pori. Ila ni kwa sababu sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anayejua kwamba Koba yuko wapi, anafanya nini. Ni tabu sana kuigeuza kuwa kwamba hiyo ni story kubwa sana. Sasa kwa sababu nilikuwa niko kwenye mambo yangu binafsi, sikutaka kwanza kuinterfere kwa sababu hayo mambo yalikuwa pia ni serious. Nikasema niamalize kwanza, aidha kama nitapata muda wa kuzungumzia swala hilo nitalizungumzia, kwa sababu usije maana nilianza kupokea simu za radio station na kuombwa interview hata kwenye channel fulani fulani. Lakini nilichokuwa najua moja kwa moja nataka niulizwe tu eti 20 umejisikiaje Harmonize alipokuwa anataka kufanya kazi na wewe? Sasa hilo ni swali gani? Mimi nitajisikiaje? Yule ni mwanamuziki, mimi ni mwanamuziki. Anataka kufanya kazi na mimi kwa sababu anajua kabisa kwamba hiyo kazi tukifanya kutakuwa na kitu fulani. Wala mimi haitanifanya kuwa very proud. Naweza nikawa very proud kwa sababu ya kuona kwamba kumbe dogo ananikubali. Lakini siwezi kuwa any concern zaidi. Kwa sababu gani? Mtu wa kwanza kabisa kuwa karibu na hao vijana, kama mnakumbuka, ni Saida Karoli. Ilichukuliwa nyimbo yake nzima nzima ikatengenezwa, Chambua Kama Karanga. Kilichofuata kwa Saida Karoli kilikuwa ni mimi. Silikuwa tu Chambua Kama Karanga ikapigwa sana, mwisho wake faili likahama kutoka kwa Saida Karoli likahamia Wasafi. So pengine kwangu mimi hilo watu walikuwa walijui, lakini kwangu mimi hakuna nyimbo itakayochukuliwa kuimbwa na mtu yeyote. Ila tutafanya kazi. Ila ni kazi mpya. Kuna wengine wengi, sitaki kutaja wengi sana, lakini nitataja tu hata wawili watatu ambao nyimbo zao zimerudiwa rudiwa. Wengine wamerudia mpaka nyimbo tatu, wengine wamerudia nyimbo mbili, lakini hakuna hata hatua walopiga. Unaambiwa kaa na uwaridi unukie, lakini kuna maua mengine sio waridi kama mnavyoamini. Ni ile tu trick ya game inapokwenda, jinsi gani watu wanatakiwa kuishi. Yeah, lakini kama nikimtazama katika jicho la kama mwanamuziki mwenzangu, ni wazo zuri. Hata mimi pia najisikia kufanya naye kazi. Na tupo katika hatua hizo, tutafanya au tunafanya, watu wataipokea kwa sababu mashabiki zetu tayari tumeshawaahidi. Yeah. Kwa hivyo vitu vingine vingi tunavyoviona tunaviona tu juu juu, hatuvijui ndani wake. Alafu kitu kingine nisingependa mimi eti katika watu watatu au wanne eti nibaki na mmoja. Bora niwakose wote. Sijui unanielewa. Maana kuna watu walikuwa wanaanza kutazama 20 sasa ni chawa mpya. Ni chawa anayefuata sasa. No. Tutakutana kwa kazi, tutafanya kazi. Na itakuwa over. Au itakuwa na muendelezo kwa ajili ya kazi hiyo itakayokuwa ya kwanza. Lakini hakutakuwa na big chawa hapo. Kwa sababu mimi katika uhalisia ukiniuliza katika hawa huyu na huyu na huyu na huyu nampenda nani? Mimi napenda wote. Napenda kuwa support wote, napenda kuwatazama wote vizuri. Kwanza sipendi hizo kelele.
Tena isitazamwe kama eti mimi sasa nitakapokuwa nimefanya kazi na Diamond na Harmonize, basi maana yake sitakuwa na ukaribu na mtu fulani au mtu fulani sitaongea naye au mtu fulani sitamsikiliza. Hapana. Wanafanya yao, mimi nitafanya yangu. Ndio maisha yalivyo hivyo.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,